Karibu Simulizi Classic House ambayo imeanzishwa kwa madhumuni ya kusimulia mafanikio na changamoto wanazokumbana nazo watu mbalimbali katika maisha. Tunakukaribisha usubscribe chaneli yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Kwenye simulizi iliyopita, Zongera aliamua kuacha kazi ya benki CRDB na kwenda Mombasa kutafuta kazi ya ubaharia. Hebu tuangalie yaliyomkuta kule Mombasa. Zongera aliamka kwenye hoteli aliyofikia kule Mombasa mapema asubuhi, na ilipofika saa 2 asubuhi hivi alikuwa amekwisha kunywa chai. Zongera anaeleza kilichofuata. Niliwapigia simu wale mawakala wa meli na kuwajulisha hoteli ambapo nilikuwa nimefikia na kuwaomba waje kwa ajili ya mazungumzo. Zongera anaendelea kutueleza. Baada ya muda kama nusu saa hivi, wale mawakala wawili walifika hotelini nilikofikia. Na baada ya kusalimiana, mazungumzo kuhusu kazi ya ubaharia yalianza mara moja. Wenyeji wangu walinifahamisha kuwa meli ilikuwa bandari ya Jibuti na ilitarajiwa kufika Mombasa ndani ya siku 7. Anaeleza Zongera. Pia walinifahamisha kuwa kiutaratibu nilitakiwa niwe na certificate ya kuthibitisha kuwa nimesomea ubaharia kwenye chuo kinachotambulika. Zongera anazidi kueleza. Nilipigwa na mshangao kwa kuwa sikuwa nimesomea ubaharia. Kwa hiyo ina maana nilikosa sifa ya kuchaguliwa kazi ya ubaharia. Lakini wenyeji wangu walifahamu jinsi ya kupata ufumbuzi wa changamoto ya certificate ya ubaharia. Walinifahamisha kuwa certificate za ubaharia zinapatikana pale Mombasa. Nilichotakiwa ni kulipa $200 tu ili mipango ya kupata certificate ikamilike. Zongera anazidi kueleza. Nilitoa $200 kwa ajili ya kupata certificate ya ubaharia. Zaidi ya hapo, wenyeji wangu waliniambia kuwa wakala wa ile meli ambayo nilikuwa nimetafutiwa kazi anatakiwa apewe kifuta jasho cha $500. Na wenyeji wangu nao walihitaji $300 kama ada ya kunitafutia meli. Kwa hiyo jumla ya malipo yote ambayo nilihitajika kulipa ilikuwa ni $1,000. Nilistuka kidogo kwani nilijikuta natakiwa kutoa $1,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 2 na kama 400,000 hivi za Kitanzania. Hiki kiasi cha pesa ni sawa na nusu ya pesa niliyotoka nayo Tanzania ambayo ilikuwa ni shilingi milioni 5. Zongera anazidi kutueleza. Nilifanya malipo ya $1,000 kama nilivyoelezwa na wenyeji wangu, na nilifahamishwa kuwa meli ambayo ilikuwa iko Jibuti ilitarajiwa kufika Mombasa ndani ya siku 2. Anaendelea kueleza Zongera. Baada ya kupata zile habari za ujio wa meli, nilichanganyikiwa kwa furaha. Nilihisi kuwa safari yangu ya kuwa baharia ilikuwa imekaribia. Meli ilifika Mombasa baada ya siku 2 kama ilivyotarajiwa, anaeleza Zongera. Habari njema ni kuwa maofisa wa ile meli iliyofika Mombasa walikuwa wanahitaji kuajiri mabaharia wawili. Kapteni wa meli alisema wanataka vijana ambao wamesomea ubaharia. Hilo halikuwa tatizo kwangu kwa kuwa nilikuwa nimeshatengenezewa certificate ya kugushi. Anaendelea kueleza Zongera. Changamoto iliyojitokeza ni pale captain aliposema alitaka kuwafanyia interview au vijana wanaotaka kazi ya ubaharia kwenye meli yake. Hili lilikuwa ni jambo jipya kabisa, kwa kuwa siku za nyuma walikuwa wanachukua vijana wenye vyeti tu vya ubaharia bila kuwafanyia interview. Suala la kufanya interview lilituchanganya mimi na wenyeji wangu pale Mombasa, Zongera anasimulia. Wenyeji wangu walikwisha lipa $500 kwa wakala wa meli. Ndio maana jina langu lilipitishwa kwa ajili ya kufanya interview. Isipokuwa captain wa meli aliamua kufanyika interview ili wapatikane vijana ambao wenye meli waliridhika kuwa wanafaa kuwa mabaharia. Anaeleza Zongera. Changamoto kubwa ni kuwa sikusomea ubaharia na sasa ningewezaje kufanya interview? Baada ya majadiliano ya muda mrefu na wenyeji wangu, tulikubaliana nifanye interview. Bahati nzuri ni kuwa wale wenyeji wangu ni mabaharia wastaafu. Kwa hiyo walinipa nosi zao walizotumia kwenye vyuo vya ubaharia ili nisome kwa ajili ya interview. Na bahati nzuri ni kuwa interview ilipangwa kufanyika baada ya siku 2. Hivyo nilikuwa na muda wa kutosha wa siku 2 za matayarisho kabla ya kufanya interview. Zongera anazidi kutueleza. Nilijifungia kwenye hoteli kwa siku 2 usiku na mchana kusoma zile nosi kwa ajili ya interview. Haikuwa rahisi kuelewa zile nosi kwa kuwa nilikuwa naziona kwa mara ya kwanza. Muda mwingi nilikuwa nawapigia simu wenyeji wangu kuomba ufafanuzi wa baadhi ya nosi ambazo walikuwa wameniletea. Zongera anazidi kueleza. Baada ya siku 2 nilikuwa najiamini kuwa ningeweza kufanya interview vizuri tu. Niliamini kabisa kuwa ningepita ile interview na safari ya kuwa baharia ilikuwa imekaribia. Sasa hebu tuangalie siku ya interview. Anatueleza Zongera. Asubuhi na mapema nilikwenda sehemu ya interview ambapo nilikuta wenzangu wengine watatu na kufanya idadi ya watu wa kufanya interview kuwa watu 4. Anaeleza Zongera. Walikuwa wanatakiwa vijana wawili tu kujaza nafasi za ubaharia na sisi tulikuwa 4. Hii inamaanisha kuwa vijana wawili wangechujwa kwenye zile interview. Niliingia kwenye ukumbi wa interview nikiwa nimesoma nosi zangu zote barabara. Zongera anazidi kutueleza. Swali la kwanza waliniuliza mahali niliposomea ubaharia. Niliwajibu nimesomea chuo cha ubaharia cha Dar es Salaam. Swali la pili waliniuliza kama nilikwishawahi kufanya kazi kwenye meli yoyote. Nilijibu kuwa sikuwahi kufanya kazi kwenye meli. Waliniuliza pia kama niliwahi kufanya kazi kwenye meli za uvuvi au boti mbalimbali zilizoko Tanzania. Jibu langu lilikuwa hapana. Kwa kuangalia usoni wale waliokuwa wananifanyia interview, niliona nyuso zao zilikuwa zimepoteza imani na mimi. Basi waliniuliza maswali mengine ya ubaharia ambayo niliyajibu vizuri. Zongera anazidi kutueleza. Baada ya kumaliza interview, niliambiwa pale pale kuwa nilijibu maswali yangu vizuri. Lakini waliniambia kuwa sikufaulu interview kwa kuwa sikuwahi kufanya kazi kwenye meli ya aina yoyote. Walisema walipendelea kumchukua kijana ambaye amewahi kufanya kazi kwenye meli au boti ya uvuvi au boti mbalimbali zinazosafiri baharini mwendo mfupi. Zongera anazidi kutueleza. Nilitoka kwenye chumba cha interview nikiwa nimekosa raha baada ya kuambiwa sikufaulu. Nilihisi kuwa nilifanya haraka sana kwenda Mombasa kutafuta kazi ya ubaharia kabla ya kufanya utafiti wa kutosha kuhusu ile kazi ya ubaharia. Laiti ningejua kama kulikuwa na umuhimu wa kusomea ubaharia, ningejisajili kwenye masomo kwenye chuo cha ubaharia cha jijini Dar es Salaam. Vile vile ningefanya kazi za muda za ubaharia kwenye kampuni mbalimbali za meli zenye makazi pale jijini Dar es Salaam.
Waswahili husema maji yakimwagika hayazoleki. Hivyo hakuna ambacho ningeweza kufanya baada ya kushindwa kupata kazi ya ubaharia. Anaendelea kueleza Zongera. Nilijadiliana na wenyeji wangu wa pale Mombasa kuhusu kukosa kazi ya ubaharia. Walinipa pole na kunishauri nirudi Dar es Salaam nikajipange upya kuhusu swala la kuwa baharia. Nilitafakari ushauri wao walionipa wale wenyeji wangu kule Mombasa wa kurudi Dar es Salaam. Baada ya siku mbili hivi, hatimaye nilifanya uamuzi wa kubaki Mombasa. Sikutaka kurudi Dar es Salaam. Sehemu ya pili ya simulizi ya tamaa ya kupata utajiri ilivyomponza kijana Zongera inaishia hapa. Unadhani kwa nini Zongera alifanya uamuzi wa kubaki Mombasa? Je, uamuzi wake ulikuwa wenye manufaa kwake au hali ilizidi kwenda kombo? Simulizi yetu ya tamaa ya kupata utajiri ilivyomponza kijana Zongera itaendelea kwenye video inayofuata. Kama una maoni kuhusu jinsi ya kuboresha simulizi zetu, tufahamishe kupitia kwenye video hii au tuandikie kupitia WhatsApp namba inayoonekana kwenye video. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Asante kwa kuangalia video yetu na karibu tena.